السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي شرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa mbele ya shekhe letu mlezi wetu Sheikh Mahmud Abdullah An-Naufali, tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kuweza kuzungumza yale ya sawa mbele zenu, na kumuomba shekhe langu atuweze kututilia dua mbele zake. Kuzungumza mara nyingi huwa ni mtihani, lakini insha Allah kwa dua zao na nia zao safi kwetu tuwe ni wenye kuwafikiwa kuweza kuzungumza yale ya sawa. Ndugu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya kumi la kwanza la rahma. Ramadhani ikiwa ni mwezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiueleza akisema ni ayaman ma'dudat, ni siku za kuhesabika chache. Siku hizo ndugu zangu Waislamu ni siku ambazo kwamba zafaa kutumikiwa vyema, sababu ni siku zikienda hazirudi. Wako tuliokuwa nao mwaka jana na mwaka huu hatuko nao, na huenda ikawa tulioko mwaka hunu mwaka ujao ikawa hatuko, ikawa ni historia yazungumzwa kwamba kulikuwa na huyu na yule. Basi kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia mimi na wewe kuweza kuingiwa na mwezi mtukufu hunu wa Ramadhani, tumshukuru sana Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema na atia kama hili. Mola Subhanahu wa Ta'ala yutuambia kwenye Qur'ani, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Aya hii ndugu zangu Waislamu, Mola Subhanahu wa Ta'ala yutuapia ya kwamba wala nabluwannakum, wallahi tutawaonda tuwaonde nyinyi, bishai'in min alkhawfi walju', kwa kitu kutokamana na khaufu na njaa, wa naqsin min alamwal, na mapungufu ya mali, wal anfus, na nafsi, wathamarati, na matunda, wabashiri sabirin, na wape bishara njema wale wenye kuvumilia na kuona sifa ya subra. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao kwamba wanapopatikaniwa na musiba wowote, qalu inna lillah, husema watu hao sisi ni wa Mola, wa inna ilayhi raji'un, na sisi kwake yeye tutarejea. Mazungumzo kama haya ndugu zangu Waislamu yanaoana na hali ambayo kwamba leo ulimwengu uko nayo. Ulimwengu uko ndani ya vita, ulimwengu uko ndani ya shida, ulimwengu uko ndani ya balaa, ulimwengu uko ndani ya mitihani. Mitihani, dhiki, balaa zote zimekuja kuwafikiwa kwamba na sisi Waislamu tuko ndani ya Ramadhani. Mafuta hayapatikani, chakula kimekuwa ghali, Zimezonga, balaa zimetukabili sisi Waislamu. Haya Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia zamani ya kwamba atatuonda nayo, kupungukiwa na mali zikawa ghali, nafsi zikatilifika, khaufu ikatujaa sisi, njaa ikaenea. Haya yote Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyataja kwenye Qur'ani, lakini baada ya kuyataja haya akasema wabashiri sabirin, wape bishara njema wale wenye kuvumilia katika hali kama hizo. Uvumilivu wahitajika sana katika hali ambazo kwamba leo ulimwengu uko ndani yake, hali za kila mitihani ambayo kwamba twaikumba. Ndio utamwona Mtume alayhi salatu wassalam katuambia katika hadithi, ajaban li amri almu'mini, ajabu ni jambo la mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, hakika jambo lake kwake yeye kila kitu huwa ni khairi. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu, anapopatikaniwa na jambo la furaha mu'mini yoyote hushukuru kwa furaha kama hiyo ikawa ni khairi kwake. Wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu, na akipatikaniwa na jambo la madhara huvumilia, ikawa kule kuvumilia ni bora kwake. Ndio utamuona al-Imam Ibrahim ibn Adham wakati yuenda zake Makka, alionekana na bwana yuwaelekea Makka rajulan, yuwatembea. Yule bwana yuko juu ya kipando, akamwambia aina taqsud ayuha al-imam, unakwenda wapi? Akamwambia aqsudu bait Allahi al-haram, nenda zangu Makka kufanya haji. Yule bwana akamwambia fa aina arrahilatu idhan, kipando chako kiko wapi? Walmasafatu bainaka wa baina Makkah tawila, na masafa kati yako wewe na Makka ni marefu sana, kipando kitakachokufikisha kiko wapi? Ibrahim ibn Adham akamwambia amami marakibu kathira anta la taraha, mimi mbele zangu nina vipando vingi sana, ni wewe ndiyo vipando hivyo huvioni. Kisha akamtajia kipando cha kwanza akamwambia in nazalat alayya na'ma, mimi hapa nilipo nikishukiwa na jambo lolote la neema, rakibtu markaba shukr, mimi hupanda kipando kinachoitwa kushukuru. Wa in nazala alayya bala, hapa nilipo nikiteremkiwa na balaa yoyote, rakibtu markaba sabr, mimi hupanda kipando kinachoitwa kusubiri. Wa in nazala alayya qada, na hapa nilipo nikiteremkiwa na qadha, mahukumio ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, rakibtu markaba ridha, mimi hupanda kipando kinachoitwa kuridhia. Yule bwana baada ya kuelezwa haya akasema, sir ala barakatillahi ayuha al-imam, nenda kwa baraka za Mola. Falhaqiqatu, uhakika ni kwamba ana almashi wa anta arrakib, mimi ndiye ninayetembea, wewe ndiye uko kwenye kipando. Hawa ndio ambao kwamba walielewa maana ya halisi, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashshiri sabirin. Kuiamini mitihani, ndugu zangu, ni katika misingi ya imani. Walamma suila anil iman, hadith maarufu, alipokuja Sayyiduna Jibril alayhi salam mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi maarufu wakiwa wamekaa masahaba, mpokezi wa hadithi asema idh tala alaina rajul, ghafla akatutokezea sisi mtu shadidu bayadhi thiyab, akiwa ana nguo nyeupe sana, shadidu sawadi sha'r, ana nyele nyeusi sana, la yura alayhi atharu safar, haonekani akiwa ana athari za safari. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akaja akaegemeza miguu yake katika miguu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa wadaa yadahu ala fakhidhayhi, kisha akaweka mikono yake juu ya mapaja yake. Thumma qala, kisha akasema. Yule bwana alizungumza mengi, miongoni mwa aliyoyazungumza mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, akhbirni anil iman, Muhammad, nipe habari kuhusiana na iman.
Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Akamtajia misingi sita ya iman. Miongoni mwa misingi hiyo sita, uamini qadari ya kheri na shari. Wakati wa matatizo amini yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wakati wa kheri pia amini kwamba kheri hii imetoka kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati wa matatizo Qur'ani yatuambia, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, na endapo madhara yamekukumba wewe hakuna mwenye kuyaondosha isipokuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa in yurid bi khairin, na akikutakia jambo la khairi mu'min, fala radda li fadlihi, hakuna mwenye kuregesha fadhila za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mja yoyote wakati zimemfinika khairi kama hizo na fadhila. Ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia mmoja katika masahaba wakati ni mwenzake safarini, alimpa maneno mengi mazuri. Miongoni mwa maneno aliyomwambia akamwambia, wa'lam, jua kwamba anna al-umma, kwamba umma law ijtama'at, law umma utakusanyika, ala an yanfa'uka, lengo kukunufaisha wewe, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hawatakunufaisha ila kwa kitu ambacho Mola amekuandikia. Walau ijtama'u, na endapo pia watakusanyika, ala an yadhurruka, lengo kukudhuru wewe, bishai'in, kwa kitu chochote, lam yadhurruka illa bishai'in qad katabahu Allahu lak, hawatokudhuru ila kwa kitu ambacho Mola ameshakuandikia. Rufi'at al-aqlamu wa jaffat as-suhuf, kalamu zishanyanyuliwa na kilichoandikwa kwenye makaratasi kishakauka. Haya ndugu zangu, nimependelea niyafanye ni mukaddima katika maudhui yangu kwamba tuamini matatizo ambayo kwamba yanatukumba leo katika maisha yetu, na kila mmoja ana matatizo yake, kila mmoja ana lake linalomsumbua. Tukianza kuulizana hapa yatakuwa ni maudhui kamili, kila mmoja kueleza matatizo yanayomsumbua katika maisha yake. Yawezekana kwamba anachokieleza mmoja kati yetu, lau kitatungiwa kitabu yale anayoyakumba katika maisha yake, chaweza kikawa ni kitabu kizuri sana, namna mtu anavyokabili matatizo anapoingia katika mawimbi na kutoka ya matatizo katika maisha yake, kitakuwa ni kitabu kizuri mtu kikununua, kujua ni namna gani watu wanavyokabiliana na mabalaa katika maisha yao. Kwa hiyo tuamini kwamba yanayotukumba yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, yanayotukabili sisi ni kadari tushaandikiwa. Tunapoyakabili na kuyapokea hayo, tuyapokee kwa kuridhia na kusubiri. Lakini ndugu zangu, kubwa ambalo kwamba ningependa kulitilia nguvu katika maudhui yangu ya leo, mambo gani ambayo kwamba tukijipamba nayo tutaweza sisi kujisaidia kuondosha matatizo na balaa ambazo kwamba zatukabili? Kwa sababu anayerauka asubuhi kwenda kibaruani haendi kibaruani ila yuko mbioni kuondosha janga la matatizo katika familia yake. Aliyekuwa ni dereva apeleka gari, imani yake yamwambia baada ya muda mimi nitatoka kwenye hizi shida za kuandikwa, pengine niwe najiandika mwenyewe katika kazi zangu. Anayekwenda shule kufundisha pia naye lengo lake atarajia cheo kikubwa zaidi, ajitoe katika shida za umaskini. Kila mmoja yuko mbioni kujiondoa katika shida za umaskini ambazo kwamba yuko nazo. Tajiri yuko mbioni asijiondoe katika chati ya utajiri mbele ya matajiri wenzake, na maskini naye yuko mbioni ajitoe katika chati ya maskini, apande ili anufaike katika maisha yake. Basi ni yapi ndugu zangu ambayo kwamba tukijipamba nayo sisi katika maisha yetu tutaondoa na tutajieka mbali na matatizo haya ambayo kwamba leo kila mmoja yanamkabili kiasi yanavyomkabili yeye? Jambo la kwanza ndugu zangu ambalo kwamba litatuepusha sisi na balaa, ad-du'a. Tukae na tuwe twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alipolizungumza suala la dua alisema, innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Nyuma ya aya asema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wanapokuuliza waja wangu kunihusu, waambie niko karibu sana mimi, najibu ombi lolote la mwenye kuniomba, basi watake kwangu wasitake kwa mwingine. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, Mwenyezi Mungu swala la dua lilifanya ni ibada, na akasema wale wenye kuwa mbali, wenye kufanya kibri na ibada yangu ikawa hawaniombi, sayadkhuluna jahannama dakhirin ay dhalilin, wataingia moto wa jahannam wakiwa ni wanyonge, kwa sababu wamejiepusha na swala kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika maisha yako ndugu yangu Muislamu, ili kutoa katika dhiki ambazo kwamba upo, ima iwe ni dhiki za ndoa, ndoa yako haijatulia, ima iwe ni dhiki za watoto, watoto wako labda hawakusikizi, ima iwe ni dhiki za maisha, kipato chako ni kichache. La kwanza la kufanya, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola Subhanahu wa Ta'ala ilhali mkiwa na yaqini kwamba mtajibiwa. Ukijipamba na hili, umepiga hatua kuondosha baadhi ya dhiki zako katika maisha yako kwa suala la kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio yule mshairi akasema, la tasalanna bunayya adama hajatan, usimuombe mwanadamu haja yako, usimpelekee haja yako mwanadamu. Was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye kwamba milango yake haifungwi daima. Fallahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu hukasirika pale unapoacha kumuomba. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdhabu, lakini mwanadamu anapoombwa ndicho kipindi anachokasirika sana. Usimuombe senti, usimuombe mavazi, muombe kitu ambacho kwamba atakipata bure. Mwambie tu naomba tu nilete mchanga kila siku asubuhi. Mchanga ni kwenda kuuteka mahali ya kuletea, haulizi shilingi ya mtu. Lakini pamoja na kwamba ni jambo la free, lakini kwa kuwa ameombwa hawezi akalifanya. Atalifanya siku mbili tatu, kisha baadaye ataanza kutolea nyudhuru, ikiwa ni mtu anayekuheshimu. Na kama si anayekuheshimu aweza kukimbia, na ukimpigia simu akawa hashiki. Na umeombwa kitu ambacho kwamba kitu kile si cha dhiki kukipata wala si cha kero kukitafuta. Basi jambo la kwanza, mtu ajipambe na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn Qayyim al-Jawzi, mmoja katika ulama asema, Ibn Qayyim, ad-du'a dua min anfa'il adwiya, ni katika dawa ambazo kwamba zina manufaa makubwa zaidi. Wa huwa aduwul bala, na hii dua ni katika adui ya mabalaa zote. Balaa zote ulimwenguni adui yake ni dua. Yudafi'uhu, dua huzizuia zile balaa. Wa yualijuhu, huzitibu zile balaa. Wa yamna'u nuzula, kisha huzuia dua balaa kuteremka. Kwa mabalaa ambayo kwamba tuko nayo leo, kwa sampuli itakavyokuwa, tiba yake, ondosho lake ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuondoshea mabalaa kama haya. Ndio utamuona Nabii Ayuba alayhi salam, Qur'ani ikimweleza, wa Ayuba idh nada rabbahu, kumbukeni Ayuba alipomuomba Mola wake, rabbi anni massani yadhur, kwamba mimi yamenishika madhara, wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwenye sikitiko ya wenye sikitiko. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhur, tukamuondoshea balaa alizokuwa nazo na tukamuondoshea yale madhara pia aliyokuwa nayo. Dua yake ikajibiwa kwa kuomba, na madhara aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akamuondoshea. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la kwanza ni swala la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ikipokewa na Aisha radhiyallahu ta'ala anha wardaha, asema na Aisha kwamba Mtume yosema, la yughni hadharun min qadar, tahadhari haifai kitu kwa kadari. Lililoandikwa likupate litakupata, tahadhari haifaidishi kitu. Maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha mbele zake akasema, waduau, na dua, yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil, dua hunufaisha jambo ambalo kwamba limeteremka Na jambo ambalo kwamba halijateremka pia dua huleta manufaa katika jambo kama hilo. Wa innal balaa, Mtume asema hakika mara nyingine balaa la yanzilu, huteremka kutoka mbinguni kuja kuwadhiki viumbe, fayatalaqahu dua, wakati watu wanamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, zile dua zikenda zikapambana na ile balaa iliyokuwa inateremka, fayatalijani ila yaumil qiyama, dua na balaa zikawa zashindana zikaingiliana mpaka siku ya Kiyama. Dua ikawa yazuia balaa isiteremke na balaa nao yafanya nguvu kushuka chini, yatalijani, zikaingiliana, hii yaingia hii na hii yaingia hii, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Mwanadamu akaepukana na balaa kwa sababu yamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo la kwanza ambalo kwamba ndugu zangu litaweza sisi kutuondoshea balaa katika maisha yetu. Mitihani ambayo kwamba tuko nayo, silaha yetu ya kwanza kuibeba ni silaha ya dua, ndugu zangu. Jambo la pili ambalo kwamba litaweza sisi kutuepusha na balaa tulizokuwa nazo, at-tauhid, kuwa na upwekeshaji wa kikweli kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpwekesha Mwenyezi Mungu kisawasawa. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim asema, Mola amrahamu, la yulqi fil kurabi al'idham, hakuna kinachomuingiza mtu katika kero kubwa na balaa kubwa siwa shirki, isipokuwa shirki. Shirki ndio inayomuingiza mtu katika mabalaa aina aina. Baada ya kuyasema maneno haya akasema, wala yunaji minha illa tauhid, hakuna kitakachomuokoa mwanadamu kutoka kwenye kero kubwa kubwa isipokuwa tauhid. Yani unapojiepusha na tauhid, jua umejiingiza katika balaa kubwa kwa sababu ya ushirikina. Na unapojiepusha na ushirikina, ujue umepiga hatua kujitoa katika matatizo yako kwa sababu ya kujipamba na swala zima la tauhid. Tauhid ni pale kuamini kwamba lolote linalonikumba mimi ni kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha maridtu fahuwa yashfin, ninapokuwa mgonjwa yeye ndiye mwenye kunipoza. Ukishaliamini hilo na mengine mengi ukaweza kuyaamini yanayofungamana tauhid, basi ujue umejitoa katika balaa, umejiingiza katika khairi katika maisha yako. Kisha akaendelea Ibn Qayyim akasema, waqad alima almushrikuna, washirikina walilitambua na kulijua hili, anna tauhida, kwamba hiyo tauhid huwa almunajji min almahaliki, ndiyo inayomuokoa mtu kutokamana na maangamivu. Fa fir'aunu al-la'in, hata yule Firaun aliyelaaniwa zama Sayyidina Musa, nataqa bikalimati tauhid, alitaka kutemka kilma cha tauhid inda gharqihi, wakati ataka kuangamia na kughariki, kwa sababu alijua kitakachomuokoa pale katika gharqa ni kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna kingine. Amantu billadhi amanat bihi banu Israil falamma adrakahu algharq, alipokuwa yale mafuriko yashampata sasa, Saidina Musa ashatoka kule na maji yamefunga, na yeye ashaingia katika mto nyuma, maji yamefunga. Sasa akaona mauti ndiyo yashamfikia, balaa ndiyo zishamvaa. Yalipompata yale mafuriko asema amantu billadhi amanat bihi banu Israil, sasa nimeamini yule alomwamini banu Israil. Lakini wakati waamini ikawa nyakati zimepita. Liyanju, asema hayo ili aokoke, walakin ba'da fawati alhin, lakini aliyazungumza hayo baada ya kuwa wakati umepita. Ametumiwa miujiza, mitume wa Mola wamepelekwa kwake. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, zungumzeni naye vizuri, huenda akaedheka, huenda akaogopa. Lakini baada ya yote na miujiza kupelekewa, hakuamini. Wakati ameona sasa ndio naangamia, hakuna alichokiona kitakachomuokoa wakati ule isipokuwa ni tauhid. Akataka kutamka kilima cha tauhid, lakini ukawa wakati umepita. Sisi wakati tuko nao ndugu zangu, tujipambeni na tauhidi ya kisawasawa ili tuweze kujitoa katika matatizo ambayo kwamba yatukabili ndugu zangu Waislamu. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo kwamba litaweza kutuokoa sisi na matatizo ambayo kwamba tuko nayo, at-tawakkulu, Kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, kuweza kujipamba na tawakkul ya kikweli katika maisha. At-tawakkul, Mtume asema katika hadithi, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau mungelikuwa nyinyi mwamtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, angeliwaruzuku nyinyi namna anavyoweza kumruzuku ndege. Taghdu khimasa wa taruhu bitana, ndege hutoa kwenye kiota chake akiwa mbavu zimeshikamana na utumbo kwa njaa, lakini akirudi jioni ndege huyo ameshiba. Ndege hana kampuni, hana ATM card, hana chochote akifanacho zaidi ya kuwa na tawakkuli ya kikweli kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, akiamini kwamba kwake ndiyo kutoka riziki, na riziki huipata kwa siku nzima ya kuzunguka kwake, akirudi jioni kwenye kiota chake anashibe. Mtume akatufananishia akituambia, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau mungelikuwa mwamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, angeliwaruzuku sura anayomruzuku ndege. Taghdu khimasa wa taruhu bitana, hureuka akiwa ana njaa na akirudi jioni akawa ana shibe yake. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo tawakkul ni jambo ambalo kwamba la muokoa mwanadamu kuyaondoka matatizo yake. Ukimtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu yutuambia qulillahu yunajikum minha, sema Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwaokoa katika hizo kero zenu, wa min kulli karb, na kero yoyote iwayo. Qul man yaklaukum bil-laili wan-nahar, sema Muhammad kuambia nani anayewalinda nyinyi usiku na mchana? Hakuna isipokuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa mwenye ulinzi wa kikweli ni Mwenyezi Mungu, ikiwa mwenye tiba ni Mwenyezi Mungu, sisi twafaa tegemeo letu kwa haja zetu zote ziwe ni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Musa alipoumwa na meno, alipokwenda zake miqatu rabbihi, akashtakia kwamba meno ya muuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma ende kwenye mti fulani, mti ule au dondoe majani yake, kisha ayabonde maji yale atoneze katika lile jino lilokuwa la muuma na atapoa. Saidina Musa alipotoka zake miqatu rabbihi, akapitia kwenye mti na akachukua majani, alipodondosha maji ya ule unyevunyevu wa majani akapoa. Akakaa. Baada ya muda akaumwa tena na meno. Alipoumwa na meno hakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikwenda mbio kwa ule mti, akachukua majani akakamua. Kila anavyozidi kudondosha maji ya majani ndiyo kadri meno yanavyozidi kuuma. Hapo baada ya kuona meno yamezidi kuuma, akakimbia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, meno yaniuma. Mwambia naam. Wakati wa kwanza ulipoumwa na meno ulijua kwamba pozo liko kwangu, ukaja kwangu. Lakini wakati wa pili ulipoumwa na meno ukaona pozo liko kwenye mti, uambie mti sasa ukupe pozo. Atawakkul, ndugu zangu, kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo utaona kila aliyoingia kwenye kero katika maisha ya ulimwengu hunu, alipotegemeza mategemeo yake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli, Mwenyezi Mungu alimuokoa. Mwangalie Sayyiduna Ibrahim alayhi salam alipokwenda kuyavunja masanamu kwa kisa kirefu. Watu walipoulizana wasema, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumemsikia kijana akiwataja masanamu yetu vibaya, aitwa Ibrahim, mleteni. Akaletwa. Baada ya kuhojiwa akagundulikana kwamba ni yeye ndiye alofanya kile kitendo, ikawa ni lazima achomwe. Watu wakawasha moto ambao kuukaribia haiwezekani, sio kuingia. Wakatengeza uteo ule wa kumrembea Saidina Ibrahim wamrushe kwenye moto. Lakini kwa kuwa Saidina Ibrahim tawakkuli yake ni ya kikweli kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakati warusha kwenye moto asema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, toshelezo langu ni Mwenyezi Mungu na neema ya wakili ni yeye. Aingia ndani ya moto, moto waambiwa kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Moto leo kazi ya kuchoma huna. Manake kila kilichoko ulimwenguni chafanya kazi kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni pale unapoeka tawakkuli yako kikweli kwake aliyekuumba. Moto haukumchoma. Baada ya kuisha aonekana Saidina Ibrahim ajipukuta majivu atoka kwenye moto salama salmini. Kisu ambacho kwamba kazi yake ni kukata, Saidina Ibrahim huyo huyo aliokuwa ameambiwa akamtinde mwanawe Ismail, kwa kuwa wote walikuwa tegemeo lao ni Mola na wote wamejisalimisha na amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Falamma aslama wa tallahu liljabin, Wote wamesalimu amri, mwenye kuchinja ashakubali kuchinja na mwenye kuchinjwa ashakubali kuchinjwa. Sayyidina Ismail amwambia babake, baba, nikaze mikono yangu na miguu yangu ili nisitetemeke wakati wanichinja, kisu kikanikosa mimi kikakukata wewe, na wakati wanichinja pia usiniangalie machoni, nielekeze kwa chini, ili rahma isikutwae sikitiko ukanisikitikia wakati watekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Falamma aslama, waliposalim amri wote wawili, watallahu liljabin, na akamlaza mwanawe wakati apeleka kisu, kisu kile kilikataa kukata. Kisha ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amnadie, mwambie tumekuona umeweza kuisadikisha ndoto, akamuokoa Saidina Ismail kwa chinjo lililokuwa kubwa. Almuhim ni kwamba tawakkuli yao ilikuwa ni kubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisu kilokuwa kitekeleze amri ya kukata kikukata, kwa sababu waliokuwa wakatana tegemeo lao ni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo at-tawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndicho kitakachoweza kutuokoa sisi na dhiki za maisha yetu. Sisi twajitegemea kazi zetu, mtoto amtegemea babake, mwenye kufanya kazi amtegemea bosi wake, bosi naye ategemea biashara zake. Hakuna anayekaa akisema kwamba twamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna yule bwana wakati wa Firaun aloingiwa na iman baada ya kuona miujiza, akawaambia waliokuwa nao, in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu, huyu akiwa ni mrongo basi urongo ni juu yake, wa in yaku sadiqan, lakini akiwa ni mkweli, yusibukum ba'd alladhi ya'idukum, anawaahidi atawapata. Akagundulikana kwamba huyu ana iman, ikawa nkuteswa. Maneno aliyoyasema Qur'ani yatuambia, wa ufawidhu amri ila Allah, nategemeza mambo yangu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha basirun bil ibad, Mwenyezi Mungu awaona waja wake. Baada ya kutegemeza mambo yake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, fawaqahu Allahu sayiati ma makaru, Mwenyezi Mungu akamuokoa maovu yalokuwa wamemfanyia vitimbi yule bwana. Wahaqa bi ali fir'auna su'al adhab, na ikawazunguka watu wa Firauni adhabu kali. Huyu bwana baada ya kuweka tawakkuli ya kikweli kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bali hata Mtume alayhi salatu wassalam alipokwenda zake safari yake al-Isra wal Mi'raj, asema Mtume wakati aeleza masahaba, asema uridat alayya al-umam, nilioneshwa mimi umma, faraaitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-ruhayt, nikamwona Mtume ana kijikundi kidogo, yani amekuja duniani da'wa aliyoifanya akapata watu wachache. Wa raaitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rajul au ar-rajulani, nikamwona mtume mwingine ana mtu au watu wawili. Maanake amefanya kazi lakini waliomwamini ni mtu mmoja au watu wawili. Saidina Nuh amekaa katika maisha ya da'wa miaka 950, watu waliomwamini watu 70. Kwa hiyo aliwaona mitume ambao kwamba na kaumu zao mwenye watu wawili, na kuna mitume wengine wamekuja baada ya kutangaza utume wakauawa, hawana mtu, wako peke yao. Mtume amewaona watu kama hao. Mtume aeleza asema, ghafla nikaona kundi kubwa, fadhanantu annaha ummati, nikadhania kwamba lile kundi kubwa ni ummati wangu. Jibrili akanambia, hadha Musa wa qaumuhu, huyu ni Musa na jamaa zake. Walakin unzur ila al-ufuq, angalia kule mbali. Mtume alipoangalia asema, nikaona kundi kubwa kuliko lile Saidina Musa. Kisha nikaambiwa angalia na kwengine, nikaona kundi kubwa kuliko lile la kwanza. Jibrili akanambia, hadhihi ummatuk, huu ni umma wako sasa Muhammad. Baada ya kumwambia kwamba huu ni umma wako, akamwambia wa ma'ahum 70,000, kati ya hawa ummati wako kuna watu 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab, kuna watakaoingia peponi bila hisabu wala adhabu. Allahumma ij'alna minhum. Wakati Mtume aeleza hii hali, mmoja katika masahaba Ukasha akainua mkono akasema, ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, niombee Mungu anijalie katika watu hao 70,000 kwamba nitaingia peponi bila hesabu wala adhabu. Mtume akamwambia anta minhum, wewe ni miongoni mwao. Mwingine akanyanyua mkono, watu walikuwa wanapupa, akamwambia sabaqa biha Ukasha, Ukasha amekutangulia kwa nafasi hii.
Kisha Mtume akawa yuwawaeleza masahaba sifa za hao watu 70,000 watakaoweza kuingia peponi bila hesabu wala adhabu. Akawaambia, innahum qaumun, hao ni watu la yarquna wala yastarquna, hawafanyi tiba mbaya wala hawafanyiwi tiba mbaya, wala yatatayaruna, wala hawategemezei matukio kwa viumbe, wa ala rabbihim yatawakkalun, na watu hao sifa nyingine walionayo wanamtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, at-tawakkul ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yamuokoa mwanadamu kutokana na shida ambazo kwamba yuko nazo. Hili jambo la tatu. Jambo la nne ndugu zangu, as-sala. Swala hii ambayo kwamba tuiswali kuanzia fajri mpaka isha, tukiitekeleza kikweli, basi Mwenyezi Mungu atatuokoa kupitia hizi swala zetu ambazo kwamba sisi twaziswali. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah, enyi mloamini takeni msaada kupitia subra, kupitia na sala. Wataka kusaidiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, usujudie. Subra jipambe nayo wakati wa matatizo yamekukumba. Swala ni katika mambo ambayo kwamba yamuokoa mwanadamu na dhiki za ulimwengu ambazo kwamba yuko nazo. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-khusuf, Mtume aliwahi kusema katika swala ya ima kushikwa mwezi au kushikwa jua, akawaambia fa idha raaitumuhuma, munapoviona viwili hivi vimeshikwa, ima jua limekamatwa au mwezi umekamatwa, fafza'u lis-salah, nyinyi la kufanya kimbilie, nendeni kwenye sala. Usione mwezi umeshikwa ikawa ndiyo wakati wa simu kila mmoja kupiga na kumwambia mwenzake kwamba huku mwezi umeshikwa. Ukiona mwezi umeshikwa, ukiona jua limeshikwa, fafza'u lis-salah, kimbieni, nendeni kwenye katika sala. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine Mtume akawaambia fasallu hatta yufarrija Allahu ankum, swalini mpaka Mwenyezi Mungu awafariji na hiyo kero ya kushikwa mwezi au kushikwa jua. Kwa hiyo utaona wakati wa kero Mtume atuambia tukimbie katika sala, tumsujudie Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wakati wa sijida ndio wakati ambao mwanadamu yuko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa idha hazabahu amrun, linapomhuzunisha yeye jambo, salla, husali. Ai akipendelea kwamba idha ahzanahu amrun, jambo linapomhuzunisha yeye, au asabahu bilham, au akapatikaniwa na hamumu katika maisha, laja ila sala, Mtume hukimbilia katika sala. Sawaun kanat fardan, sawasawa swala hiyo aliyoikimbilia iwe ni faradhi au nafila au iwe ni swala ya sunna, lianna fi salati rahatan wa qurrata ainin lahu, kwa sababu katika sala kuna raha kwake na ndiyo tulizo la macho yake Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ikiwa tulizo la Mtume ni sala, basi kwetu sisi Mtume ni uswatun hasana, lazima na sisi tulizo letu liwe katika swala. Kwa hiyo wakati wa shida na wakati wa matatizo, kimbilia kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye Mola ataweza kukuondoshea dhiki ulizokuwa nazo. Jambo lingine ndugu zangu, katika yanaondosha kero, al-istighfar, kumuomba Mola msamaha. Kila mmoja kati yetu ajijua mwenyewe alivyomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume atuambia katika hadithi, kullu ibni adama khata, kila mwanadamu ni mkoseaji, wa khairul khata'ina at-tawwabun, na bora wenye kukosea ni wale wenye kutubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Al-istighfar. Al-Imam Shafi'i rahimahullah asema, man dha alladhi ma sa'a qattu, nani ambaye kwamba hajawahipo kufanya makosa? Hakuna. Wa man dha alladhi lahu husna faqat, na nani ambaye kwamba ana amali njema tu pekee katika jedwali lake? Hakuna. Kila mmoja ana mema na kila mmoja ana maovu. Tumeshindana. Kuna ambaye kwamba maovu yake ni mengi kuliko mema yake, na kuna wengine ambao kwamba mema yao ni mengi kuliko maovu yao, lakini kila mmoja ana mema na kila mmoja ana maovu. Basi kwa yale maovu ambayo kwamba twateleza kufanya kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na istighfar. Mtume katika hadithi yasema, inni la astaghfiru wa atubu ila Allah fi kulli yawmin akthara min 70 mara, au kama qala an-nabi, mimi hutaka msamaha na kutubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa siku zaidi ya mara 70. Na Aisha amuona Mtume yuwaswali mpaka miguu yake ya fura, Dhalamtu sunnata man ahya dhalama ila an ishtakat qadamahu dhurra min warami, miguu yake imefura. Na Aisha mwambia Rasulullah, si umesamehewa wewe? Hizi dhiki za kuswali mpaka miguu ivimbe kunani? Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mtume ashasamehewa, mbona aswali mpaka miguu ivimbe? Alipoulizwa aseme afala akunu abdan shakura, mbona nisiwe ni mtu mwenye kushukuru basi baada ya kupewa msamaha? Ikiwa mtume ayafanya haya kwa kushukuru neema ya kusamehewa, mimi na wewe twafaa tufanye mara ngapi wakati bado msamaha hatuna uhakika wa kupata kwa makosa tuyafanyayo? Basi tujipambeni ndugu zangu na istighfar ili tuweze kujiepusha na dhiki za maisha ambazo kwamba tuko nazo. Wama kana Allahu liyu'adhibahum, Mwenyezi Mungu asema hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu wao, wa anta fihim, na wewe uko ndani yao, uko nao. Mwenyezi Mungu hawezi kuwaadhibu. Kisha akasema wama kana Allahu mu'adhibahum, na Mwenyezi Mungu si mwenye kuwaadhibu wao, wa hum yastaghfirun, na ilhali wanaleta istighfar. Adhabu haziwezi shuka ikiwa tutaleta istighfar. Lakini leo angalia adhabu zilizoko. Lita ya mafuta ya uto 300 imeshinda mpaka lita ya petroli. Si adhabu nini hizi ndugu zangu? Mbona basi hatuleti istighfar? Yule Hasan al-Basri alipokaa, akaja bwana wa kwanza akamwambia, mimi sina mtoto, niombee nipate mtoto. Akamwambia leta istighfar. Amekuja mwingine amwambia, kwetu kule kumekauka, ardhi haipandiki miti. Akamwambia leta istighfar. Akaja mwingine amwambia, kule kwetu maji yamekauka, hakuna maji. Mwambia leta istighfar. Alikuwa karibu mwambia, ayuha imam, mbona hawa kila mmoja amekuja na tatizo lake, lakini tiba yako wewe unaoitoa ni moja. Yule hana mtoto, mwambie istighfar. Huyu kwao hakuna mvua, istighfar. Huyu kwao hakuna mimea, istighfar. Kunani? Amwambia hamjaisoma Qur'ani? Qur'ani yasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mwenye kukubali samahani za waja wake. Kisha baada ya hilo, yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa anharin wa yaj'al lakum jannatin wa anharin, kitu kama hicho. Almuhimu ni kwamba Qur'ani yatuambia faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara, ataziatilia mbingu zibibujike maji, wa yumdidukum bi amwalin wa banin, na atawaneemesha nyinyi kwa mali na watoto. Kwa hiyo yote haya ambayo kwamba aelezwa Imam asema tiba yake ni kuleta istighfar. Huna mtoto, leta istighfar. Chakula kimetoweka, leta istighfar. Neema zimekukimbia, leta istighfar. Kwa hiyo ili kuondosha haya matatizo ndugu zangu ni kuleta istighfar kikweli kweli katika maisha yetu. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruk, twajua Muhammad kwamba kifua chako chapata dhiki wewe, bima yaquluna, kwa yale wanaoyasema. Fasabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidin, msabbih Mola wako kisha uwe ni katika wenye kusujudu. Haya ni maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo na sisi maneno haya tutakuwa tuyafanyie kazi ili kuweza kuondosha matatizo na dhiki ambazo kwamba zatukabili. Ndugu zangu Waislamu, qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim asema katika maneno ya istighfar na kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, asema ma dhukira Allahu ala sa'bin, hajatajapo Mwenyezi Mungu katika mambo magumu, illa hana, isipokuwa magumu hayo huwa mepesi. Wala ala asirin, wala Mwenyezi Mungu hajatajapo katika jambo zito, illa tayassara, isipokuwa mazito hayo huwa mepesi. Wala ala mashaqqatin, wala Mwenyezi Mungu hajatajapo katika matatizo na balaa, illa khafat, isipokuwa mazito hayo huwa mepesi. Wala ala shiddatin, wala Mwenyezi Mungu hajatajapo katika shida zozote, illa zalat, isipokuwa shida hizo huondoka. Wala ala kurbatin, wala Mwenyezi Mungu hajatajapo katika kero, illa mfarajat, isipokuwa kero hizo hufarijika. Kwa hiyo istighfar na dhikri zote kwa jumla ndizo ambazo kwamba zitaweza sisi kutuondoshea matatizo na balaa tulizokuwa nazo. Jambo lingine ndugu zangu ambalo kwamba litatuokoa sisi na shida, as-sadaqa, mtu kujipamba na kutoa sadaqa. Mtume katika hadithi atuambia as-sadaqatu Tutfi'u ghadaba rabbi, sadaqa huzima zile hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapotaka usizipate hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala, jipambe na kitendo cha kutoa sadaqa. Toa sadaqa. Yadul ulya khairun min yadi sufla, ule mkono wenye kutoa ni bora kuliko mkono wenye kutwaa. Basi jipambe na sifa ya kutoa. Toa kwa kiasi Mwenyezi Mungu alichokupa, sio kwa kiasi cha aliyeomba. Aweza mtu akwambia nisaidie na shilingi 50, ukamtolea pochi ukamwambia waona sina 50 bwana, ni alfu alfu tu, sina change. Ukafunga pochi ukaregesha ukaenda zako. Ameomba kwa kiasi chake, ungempa kwa kiasi chako. Laith ibn Sa'ad alipokuja yule mama yuaomba tama la asali, mwambie a'inni bijur'ati asal, nisaidie na tama la asali. Yule mama aona mapipa ya asali kwenye duka lake. Laith amwambia sina asali. Mama yule aondoka na masikitiko kwamba Laith amemnyima asali. Laith amtuma mfanyikazi wake amwambia nenda kamwangalie mama anapoishi aishi wapi. Akenda mpaka akajua nyumba yake, akarudi akamwambia yule mama yuishi sehemu kadhaa na kadhaa. Akamwambia toa hili pipa zima pelekee. Yule bwana akamshangaa, amekuja aomba kiasi kidogo sana, wampa pipa zima? Sema naam, yeye ameomba kwa kiasi cha uweza wake, nami nampa kwa kiasi cha uweza wangu. Sio kwamba ukiomba 20 ndio utoe 50 uende kwa Msomali, hebu nisaidie na change yako, umpe 20 tu, 30 uregeshe mfukoni. Kwa kuwa unao uwezo wa 50 kumpa ndugu yako Muislamu, mpe hata kama umeomba shilingi 10. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidiananeni katika wema na uchaji Mungu. Mtume asema inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu humsaidia ndugu yake Muislamu pale anapokuwa Muislamu ni mwenye kumsaidia ndugu yake. Sadaqa, kupeana hizi sadaqa, mtu kumsaidia ndugu yake Muislamu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wasikitikieni waliokuwa ardhini, nanyi alokuwa mbinguni atawasikitikia nyinyi. Kutoa haswa katika Ramadhani ndiyo kutoa kuwe zaidi. Kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, hadithi zituambia kwamba Mtume alikuwa utoaji wake ulikuwa zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo na sisi tujipambe na sifa ya kutoa zaidi katika Ramadhani na miezi mingine, sifa hii pia isituondoke, kuweza kusaidiana kwa kupeana. Wala mtu asisaidie akitarajia kitu, atarajie tu radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utamwona Saidina Ali karramallahu wajha alifanya tukio, Qur'ani ikaja ikatueleza sisi. Saidina Ali ameagiza chakula apikiwe, chakula kizuri. Atakakula asikia mlango wagongwa, akiingia nani maskini ana njaa. Saidina Ali atukua chakula ampa yule maskini, wakati alikuwa ni chakula amekiagiza aandaliwe. Yule bwana ikawa yuwala na nyute zaanguka kwenye kile chakula kwa njaa au labda kwa uroho aliokuwa nao. Siku ya pili akaona kwa kuwa jana chakula nilikikosa, basi leo acha niandaliwe vizuri. Ameandaliwa, wakati wa kula yuasikia mlango wa gongwa, nani? Mateka amekuja naye pia aomba, akampa tena chakula kile kile alichokuwa amekiandaa. Siku ya tatu akakiagiza tena chakula chake. Kabla hajakula mlango wa gongwa, akiangalia hivi yatima, akampa kile chakula. Sadaka yake akapeana yatima, mateka na maskini. Kumbe Qur'ani yamwangalia, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanawalisha chakula pamoja na kwamba kile chakula wakipenda, amekiagiza wakitamani, lakini pamoja na kukipenda kwake akakipeana. Kisha baada ya kukipeana, innama nut'imukum liwajhi llah, twawalisha kutafuta radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo wala asante kutoka kwenu. Kwa hiyo msaidie ndugu yako Muislamu katika hali za dhiki ambazo kwamba wamuona nazo. Mfuturishe ndugu yako Muislamu, wamuona ndugu yako Muislamu au jirani yako futari kwake ina dhiki, mnyoshee mkono, mwambie bwana, Ramadhani mzima leo utafuturu kwangu, usijisumbue wewe na watoto wako. Wako watu wana uwezo wa sampuli kama hii. Au mpunguzie watoto. Wamuona ndugu yako labda kizazi amepewa haraka upesi, ana watoto wanane, lakini dhiki ya maisha hawezi kuwalisha. Mwambie ndugu yangu, hawa nne nipe, watafuturu kwangu Ramadhani mzima, watarudi kwako siku ya Eid baada ya kula chakula cha jioni.
Basi namna kama hii ndio tutaweza sisi kuondosha matatizo yetu, kujiondosha na balaa ambazo kwamba tuko nazo na matatizo ambayo kwamba yatuzonga. Tiba yake ndugu zangu ni haya. Tujipambeni na dua, kumuomba kihakika Mwenyezi Mungu, na tuwe na yakini kwamba tutajibiwa tunapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujipambeni na tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli, na tujiepushe na kila aina za ushirikina. Mtume yasema, akhwafu ma akhafu alaikum ashirku al-asghar, ninachoogopea mimi ni shirki ndogo. Akaulizwa shirki ndogo ni ipi? Akasema arriya, mtu kujionesha, kufanya jambo ili watu wamsifu. Yu'ta liqari alquran, siku ya kiyama ataletwa mwenye kusoma Qur'ani aseme innama qara'tu alqur'ana liajlik, ya Rabbi nimesoma Qur'ani kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu amkatalie aseme innama qara'ta alqur'ana liyuqala huwa qari, umesoma ili watu waseme ni msomaji mzuri. Faqad qila, limesemwa hilo. Aletwe aliyokuwa akipeana aseme anfaqtu ya Rabbi liajlik, nimepeana kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu amkatalie aseme anfaqta liyuqala huwa jawad, umepeana ili watu wakusifu kwamba bwana fulani ni mtoaji. Aletwe aliyepigana katika jihad aseme ya Rabbi nimepigana nikaua nikauawa katika njia yako. Aseme la, wewe umepigana ili watu wakusifu ni shujaa. Hilo pia limesemwa. Kisha Mwenyezi Mungu awaambie mwenye kusoma Qur'ani kwa ria, mwenye kutoa kwa ria, mwenye kupigana kwa ria, awaambie idhhabu ila alladhina kuntum turauna, nendeni kwa wale mlokuwa mkiwaonesha maamali zenu, fandhuru hal tajiduna minhum jazaa, mwende mkaangalie huko mtapata malipo kwao kwa haya mlioyafanya. Kwa hiyo shirki kubwa tujiepushe nayo, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, na shirki ndogo pia ria tujiepushe nayo. Kisha tujipambe na tawakkuli ya kikwelikweli kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tutekeleze ibada ya sala, tutekeleze istighfar na sadaka tuzipeane kusaidiana sisi kwa sisi Waislamu. Mambo kama haya tukijipamba nayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuondoshea kila aina ya dhiki ambazo kwamba tuko nazo. Mbele yako Ustadh Mahmud, nimetekeleza ile ahadi ambayo kwamba nimekuwekea ya kuja hapa msikitini kwako. Tutarajia kwamba tupate radhi zenu kwa kumtumikia Mola Subhanahu wa Ta'ala na kujipamba na sifa zenu kumtumikia Uislamu. Kwa haya mengi au machache, najua kuna makosa tumbi mzima, sikiwa utaturekebisha ustadhi ni bora zaidi tusikosee tena, na ikiwa utatuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupate tawfiki katika da'wa pia ni bora zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.
Assalamu alaikum. Inshallah. Mwezi Mungu ajazie kila kheri.